KTN News.
Rais William Ruto ameelezea kuwa serikali yake imejitolea kuhakikisha ujumuishwaji wa jamii zote na kulinda kwa haki za jamii ambazo zinahisi kwamba zimetengwa hapa nchini. Haya yalielezwa kwa niaba ya Rais na Waziri Mwandamizi Musalia Mudavadi katika maadhimisho ya kwanza kabisa hapa nchini ya Siku ya Kimataifa ya Haki za Jamii Ndogo na Zilizotengwa, hafla iliyofanyika katika ukumbi wa Bomas hapa Nairobi. Rais Ruto amekuwa akishikilia maoni yake kwamba Kenya ya usawa, ambapo kila Mkenya anastahili kuhisi kuthaminiwa.
Excellency, Head of Public Service, through your office, we appreciate the fact that the minorities have a directorate under your office, which is a first-time thing. It shows the fact that we are taking this very seriously as a government, and we will support however we can. Our minorities are part and parcel of us. We are not leaving anybody behind. That is the Kenya Kwanza regime.
Usawa italetwa chameni na masomo. Mandela akasema the greatest social equalizer ni nini? Ni masomo. Kama hakuna shule huko pahali mnatoka, kama hakuna shule hiyo nijue ndio watoto msomeshe, kwa sababu hiyo ndio itaweka sisi mstari mbele, na sisi kesho kutwa upate ya kwamba tuko hata sawa zaidi kuliko.
As we celebrate this day, we need to look at ways of entrenching the protection of minorities through legislation and other targeted affirmative actions to ensure long-term sustainable inclusion of minorities in our public affairs, thus promoting inclusivity and fairness to all.
At this juncture, let me urge our county governments to adhere to the principles of inclusion and integration of minorities and marginalized groups set out in Section 97 of the County Governments Act. These principles should be at the front and center of governance in our counties.
Kesi ya kupinga kufurushwa kwa jamii ndogo ya Ogiek na serikali katika msitu wa Mau itaendelea.